Nataka nikurudishe kidogo. Kwanza wewe umekuwa ni msanii ambaye unatoa mziki unapojisikia, inapita miezi 7, miezi 10 and stuff like that. Things are going good. Lakini like 7 months ago ulitoa ngoma ya Chozi.
Yeah. Ndio.
Hii ngoma nimesikiliza sana na humu ndani kama kuna messages nyingi sana. Nitaanzia na hapa ambapo ulikuwa unasema kama vile mwanamke akipenda kweli huwa yeye haigizi. Na mwanamke ni kama vile ana true love, labda ni mwendelezo wa ngoma yako ya True Love. Lakini pia chozi la mwanamke liogope sana. Kitu gani kilitokea mpaka ngoma kama hii umeimba kwa hisia sana?
Yes. Yeah, naona dunia inavyozidi kwenda, sisi tunatafuta hela ili tupate mwanamke tunayemtaka.
Mhm. Yeah.
Sio, yani sio mapenzi tunayotaka.
Mhm.
Yaani mtu anatafuta hela sasa hivi ili apate mwanamke anayemtaka.
Kali hiyo.
Kabla bana huyu bana kiwa milioni 100, huyu 20 30, huyu mimi nampata, unajua zile.
Sio mapenzi unayotaka.
Kwa hiyo na kweli unakuta sasa hivi hata ile true love unakuta uipati kwa sababu wanaume wengi tunatafuta hela ili
Tupate mademu tunaowataka.
Wana
tunawataka.
Sio unaowapenda.
Sio unawapenda, unaowataka. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mwanamke akikupenda kweli, unajua mwanamke ana siri kubwa sana. Cha kwanza, mwanaume, yani wewe ukisema wewe mwanaume, hauwezi kuwa mwanaume, lazima kuwa na mwanamke.
For sure.
Yaani neno lenyewe mwanaume, yani huwezi kupewa kama huna mwanamke.
Kweli.
Yaani ili neno mwanaume likamilike lazima mwanamke iwepo.
I like that.
Sio, umeelewa point kubwa?
Yeah.
Na mwanamke akikupenda kweli, yani mwanamke kama mimi leo mimi ndo wangu, kakubless, yani yeye kakupa mapenzi yake yote.
Mhm.
Mmeishi, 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 mmeishi. Anza kuvumilia vitu kibao, kuvumilia. Lakini siku akisema bwana sitaki,
Mhm.
Imeisha hiyo.
hata ubebeleze vipi maisha.
Hiyo kweli.
Imeisha hiyo.
Na kitu kingine, akitoa chozi kwa sababu yako, labda umemwacha, akatoa chozi kwa sababu yako, bwana, lile
Mhm. Mhm.
Utoboi.
chozi lile gharama yake unaweza ukauza hata magari 100.
Mhm.
Okay.
Yaani akimshtakia Mungu, akikaa peke yake analia, anamshtakia Mungu na hana baya aliyokufanyia wewe.
Mm.
Anachoshtaki kwa Mungu, Mungu anatoa radhi zile zile ambazo kama mama alikupa.
Hey!
Asante.
Ebane.
Serious kabisa yani.
Mm.
Labda tu yeye awe pia hayuko perfect.
Yeah.
Lakini kama yeye alikuwa anakupenda wewe kabisa. Kabisa ni ana mchepuko, ana nini, yani wewe kaeka kwako wewe. Alafu wewe umekuja kumwacha bila sababu ambazo zina nini?
Mhm.
Akienda kumlilia Mwenyezi Mungu, utoboi baba.
Oh yeah.
Asante.
Warobi, umesikia hiyo?
Lakini pia mbele hii ngoma iliendelea. Dakika ya kwanza sekunde 26 unasema kama vile mwanamke hafai siku kukurupuka, something like that, lakini pia kuwapiga wanawake. Afu ukamtaja Uchebe. Mbele tena ukaendelea katika hii hapa ngoma ukaenda mpaka dakika ya kwanza sekunde ya 30 unasema mwanamke kujiamini, mwanaume kujiamini, kuwa na peace moja tu. Ndio nadhani unazungumzia uaminifu. Yaani mwanaume asiwe na mambo mengi.
Yeah. Yes.
Lakini pia usiwe kama vile Almasi anawazalisha, anawakimbia. Bora Majei ambaye kamvisha pete, hamuoi, haongei, unamalizia Lulu.
Gay.
Hapa Almasi I think unazungumzia Diamond, then Uchebe, then Majei.
Yeah, mimi point kubwa tension pia. Yaani unajua katika ukiandika lyrics unatakiwa pia ujue kwa nini nataka Lil Ommy nisikilize hapa, anisikilize kwa style gani. Nimesema mwanaume ni jali ya kununune hata kama janja, yani mwanamke mwanaume lijali hata kama kosa sio lake. Yaani mfano mwanamke mwanaume ni wewe na mke wako. Na tukizungumza kwamba mwanamke kikosea, mfano
Mhm. Mhm.
kosa, unajua hii kosa ni lake.
Mhm.
Lakini kwa muda huo ukimwambia kosa ni lake hamwezi kuelewana.
Mhm.
Kwa hiyo lazima ulibebe kwanza lile kosa lako. Mwanamke ndio alivyo. Yaani mwanamke huyu usikanikosea, mpenzi wangu mimi. Lakini akija pale tukianza kubali lile kosa kwanza libebe. Bana kwa makosa mimi ni langu mimi. Huyu arudi katika tempo yake ambayo ni ile ile ya kawaida. Alafu kimwambia kosa lake yeye analichukua vizuri na mnaelewana. Sio mpendo wangu, mnaelewa ya kwanza hiyo.
Unasomeka sana.
Nikisema kwamba mwanaume lijali anakuwa na PC, kwamba kuwa na wanawake 10, 15 wala sio ndio ulijali huo.
Moja.
Sio mpendo wangu, umeelewa?
Yeah.
Mhm.
Kwamba ulijali yani sio kuwa na PC nyingi, kuja kuwa na stick tu na mke mmoja ambaye mnapendana nini, unaweza kuwa ndio lijali zaidi kuliko hata yule ambaye ana PC 10 kwamba kesho huku kesho huku kesho
Mhm.
Kweli.
huku.
Mnaoshangilia ndo mnaongoza.
Sio kama Almasi.
Kweli.
Nimetolea mfano wa Almasi kwa sababu ni
Yuko Almasi hapo.
Anawazalisha na wakimbia.
Na wengine wanaovalisha pete
skari ya warembo wenyewe ile.
Sukari ya nini?
alafu
Kwamba yani kwamba Ana pieces nikizifumua fresh. So lakini at the end ni kwamba ulijali kwamba lazima kwa piece moja tu, afu mkaenjoy maisha, ukampa anachokitaka na yeye akakupa anachokitaka, mnaenjoy zaidi.
Hiyo nakuunga mkono hiyo.
Sio, umeelewa kabisa.
Kizazi sana.
Hiyo nakuunga mkono hiyo.
Numbers za kwenye mziki wazi kusumbui wewe in terms of views na streams? Maana niliona ulishare ngoma yako hii mpya True Love, I think ilikuwa iko katika 10K kama watu 10,000 hivi, na wengine wanasubiri mpaka ngoma ifike labda milioni 1 hivi trending and stuff like that. Where's those 10,000 ilikuwa mzuka tu.
Nimegundua kitu kimoja kwamba viewers na trending ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Nimegundua juzi hapo. Kwa sababu unakuta mimi nimeposti niko namba 7 ilikuwa trending namba 7. Ukiangalia viewers 100,000. Kuna mtu yuko namba 1. Yuko namba 1.
Views.
Yuko namba 17. Ni viewers milioni 1 na laki ngapi sijui.
Views.
Ni sijui msanii ni nani ya ni ngoma ya nani? Nani ya Voco. Nakupenda. Ina viewers wengi lakini trending iko.
Chini.
Nikasema nikija hapa nitauliza ile swali. Nilikuwa nataka niulize kwamba tofauti ya trending na viewers yani ni wanaangalia nini? Yani nisaidie. Kwa sababu mtu anaweza kuwa na viewers wadogo lakini kwenye trending akawa trend vizuri.
Akaenda sana.
Lakini mtu mwingine anaweza kuwa na viewers wengi lakini trending akawa yuko chini.
Nadhani Kim aliongeaga hili swala hili.
Yeah, tucheka kwenye kaa kijanja.
Alishawahi kusema trend ni pale ambapo ngoma yako imefikia watu wengi sana, yani sijui nisemaje, sio kwamba imewafikia kwa maana ya kuiview, kwa maana kwamba ina, sijui nisemaje, yani sijui nizungumzaje, yani imeenda sehemu nyingi ambapo watu sijui nisemaje, yani sijui watu
Unapo
Maana
wa digital ndio wanaweza kuelezea vizuri hiki kitu.
yani kwa sababu kwenye YouTube lazima mtu aingie.
Trending ni kitu ambacho kinapendwa. Hasa inategemea kinapendwa wapi.
Kinapendwaje sasa?
So inawezekana ikawa ina trend lakini ikawa ina trend Tanzania.
ina zone pia.
Lakini unaweza kuwa unakipenda lakini watu bila kukiview. Hapo na venye kuna swali unajua.
Yani ukiangalia yani
Yaani utakipendaje bila kukiangalia, kukiview?
Yeah.
au
Nadhani Kim alielezea vizuri sana
Hapo ndo standard.
Watu wa digital
Alielezea ya watu wa digital
kuhusiana na yani
kwenye
wana
trending na views.
kaa kijanja watu wataielezea vizuri, lakini trending inategemea pia na nchi na wapi, kuna region na region. Ngoma yako inaweza ikawa haiko trending Tanzania, lakini iko trending Kenya.
Kenya.
Kwa inavyo trend watu hawaioni, wanaiona, wanaiview hawaiview.
Inaweza ikawa
Definitely wana view.
wana view. Yeah.
Lakini ya viewers wachache.
wachache.
Lakini sasa pia trending nyingine ni kwamba
Hadi nime screenshot zote mbili ninazo.
yeah,
Hii mdao huo ni hii ina milioni lakini trending namba 17.
lakini sasa trending pia inaweza, lakini trending pia sasa trending pia inaweza ikawa inasababishwa na watch time. Yaani mtu mmoja aliyeview akawa anatamani kukiangalia hicho kitu kwa muda mrefu sana,
Mara kibao.
Okay.
Wanakuwa wahesabu, hawa count.
ile inakuwa ni trending pale. Hawa count kwenye views kwamba ni muda. Ni sawa sawa na kusema kwamba wanataka kuniambia labda Drake na Michael Jackson labda nani kasikilizwa sana? Anayetrend ni Drake, right? Labda Michael Jackson kasikilizwa sana. So inawezekana katika matokeo yale usiyapate pale pale. So kuna kitu kwenye YouTube inaitwa watch time. Na kuna watu wengine wanalipwa kwa watch time. Views zinaweza zikawa ndogo, ila muda watu waliotumia kumwangalia ile video yake kurudia mara kwa mara mara kwa mara.
Basi kumbe hapo tunatakiwa tusiangalie viewers.
Ndio ingia trend.
Tuangalie trend.
Tuangalie trending.
Anyways, mimi nataka nikurudi.
Kwa sababu ukitrend kumbe ndo watu wanaangalia nyimbo pendwa, kwa sababu nyimbo pendwa ni mtu ambaye anarudia rudia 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 rudia.
Oh yeah. Hasa views pia ni pesa. Kwa vyote tunaviangalia.
Views ni pesa. Trending sio pesa.
Yani sizungumzi kwenye malipo. Nazungumza nyie ambao mnaangalia viewers na trending kwenye kupiga ngoma kwenye radio station.
Vyote vina count.
Vyote vina count.
Vyote vinahesabika.
Views ina count, trending pia ina count.
Na downloads na streams pia.
Vyote vipo hivyo. Ni package.
Kwamba ikitrend ina maana watu wanaipenda. Watu wakiview wengi pia wanaipenda vile vile.
Kosa.
Wakiview wengi sina maana pia wameipenda, ndio maana wameenda kuitazama wengi. Anyways, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kipindi cha nyuma ulishawahi kuwa manager wa Chidi Benz. Na by that time ulikuwa unasema kwamba Chidi Benz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuinspire sana wewe kuingia kwenye game na kwenye kile ambacho umekuwa unakifanya.
Yes. Yeah.
Na kipindi ambacho wewe ulikuwa manager wake ni kipindi ambacho ni kama Chidi Benz ilionekana kama amestaki fulani hivi, amerudi nyuma, lakini wewe bado ulikuwa unaamini kwenye uwezo ambao yuko nao Chidi, ukaamua kummanage.
Ndio.
Nataka kujua kwanza ilikuwaje, situation ilikuwaje mpaka Tunda, wakati by that time wewe pia ulikuwa unamanagiwa na watu wengine na wewe ukaamua kubeba mzigo wa kummanage Chidi Benz, na ilikuwaje tena mpaka ukaacha tena kummanage Chidi Benz, na sasa hivi pia Chidi ni kama bado hasikiki kwenye muziki?
Chidi ni mtu ambaye naaminigi nisingekuwa Tunda bila Chidi Benz, kwa sababu ngoma yangu ya kwanza ya Neila
Nafsi inatamani
Naila, yeah.
alifanya verse kubwa sana ambayo
kubwa.
Yeah.
watu wote wakanipa sikio kuanzia pale.
Yeah.
Kwa nikaamini kabisa uwezo wake ni mkubwa na hauhitaji kuishia pale ambapo alipoishia. Nikaongea naye na tukaongea, tukaomba naye.
Mimi naweza kulipia sijui kwa sababu najua management yetu siku zote naweza nikalipia tu hizi sijui nini studio video sijui nini, sio kitu kikubwa. Kwa tulivyokaa tukadiscuss ile swala, miezi miwili haijapita ndo kina boss kina Tale wakamchukua wakampeleka kule ya hapa.
Rehab.
Kwa kwanza pale akaniambia Tale, akaniambia basi bwana subirie subirie, huyo akishatoka huku mnaweza mkafanya kitu ambacho nyinyi sijui umeelewa. Kwa kipindi kile alivyo move sasa kwenda kule na kasikia tena sio hajamaliza sio nini, andika movement kazi kwa nyingi, mimi na yeye tunajonana kabisa.
Yeah.
Okay.
Oh yeah.
Na kuna ujumbe ambao aliushare Chidi Benz siku tatu zilizopita. Naomba nishare kwako ukiwa mmoja kama kati ya watu ambao ulishawahi kumsupport na pengine kwa sababu ni mtu ambaye alikuinspire.
Yeah.
Anasema of course alikuwa ameweka tuzo zake tatu na akasema so now hakuna tuzo Tanzania. Hizi ni moja kati ya tuzo ambazo alishawahi kuzishinda yeye. Na anasema na wasanii ni watatu tu au wawili, kwa sitaki kusema mmoja, na watu wengi hawasikiki na wamepotea, ila Chidi Benz hasikiki sababu anavuta madawa ambayo sijajua nani anamnunulia kama hana pesa wala biashara yoyote anayofanya. Hana kitu kwa kifupi. Nataka kujua wengine wote ambao hawasikiki out of wasanii hao watatu waliopo nao pia wanahusishwa na madawa na wameacha tu kufanya wasikike ili na waonekane. Na watu bado wanachangia kusema teja teja kwa sababu mtu unakonda. But hawashtuki kuna wasanii watatu walioamka na wana maendeleo. Kama ukiamka ni huko, mi ngoja niendelee kulala. I miss my dad, I love my mom. Na salamu ziende kwa wazazi wote wa wasanii wenzangu ambao pia wamechanganyikiwa na maendeleo ya watoto wao na waliotangulia chini kwa sababu ya kuchanganyikiwa huko, na zaidi kuona wazazi wa hao kuwa mastaa bila single. Usiku mwema. So hii ni kama Chidi bado anaona ana nafasi, lakini ni kama watu wanampotezea na hawampi kile ambacho yeye anastahili kukipata kwenye game. Nataka kusikia comment yako kuhusiana na hiki ambacho alikiandika Chidi, ikiwa ni moja kati ya watu ambao walikuinspire na ikiwa kama moja kati ya watu ambao ulishawahi kujaribu kumsimamia kwenye kazi zake.
Chidi ameongea kitu kikubwa sana. Yaani kitu alichoongea Chidi Benz ni kitu kikubwa, lakini anashindwa kujua kipindi kile wakati anafanya vizuri alikuwa kwenye wakati gani na watu gani ambao walikuwa wanamsupport.
Mhm.
Yaani usisahau hiyo kitu. Mimi leo kama Lil Ommy wewe ndo unanisupport mpaka nimefika hatua ambayo nimefikia. Wewe ukisema bwana endelea na maisha yako, ujue kuna siwezi kufika level ambayo wewe umefika kikawaida. Kama unakumbuka Tip Top ulikuwa mtu akitoka tu lazima afeli.
Mhm. Mhm.
Kwamba sijui Tip Top watu wanalogwa pale sijui nini na nini, unajua zile mtu ikawa hivyo. Lakini point kubwa ni kwamba mtu anayekusaidia kwa moyo, baadaye ukija kumuudhi akisema bwana endelea na maisha yako, mimi nimeachana na hiyo, ni pigo kubwa sana ambao unaweza usifanikiwe kwa sababu ukaona kama hiki ndio chanzo tu kama madawa au ka chanzo wizi ka nini kaza kitu chochote. Lakini point kubwa ni kwamba sisi wasanii wa zamani tuna fail kwenye kitu kimoja mpaka tuna watu wengi wanashindwa kurudi, ni package.
Okay.
Yaani wanashindwa kuendana na package. Sisi tumeangalia bidhaa kibao zilikuwa miaka 20 nyuma, lakini sasa hivi package yake ilivyo tofauti na ya kwa sisi ni biashara.
Kweli.
Oh yeah.
Unajipackage vipi? Kwa sababu sio kuimba tu, kuimba unaweza kila mtu anaimba. Sasa wewe kutoka 2006 kama leo mpaka sasa hizi, mimi kama ningekuwa siji package vizuri, ningekuwa mtu mpaka sasa hivi ningekuwa sisikiki. Kwa lakini mtu anataka yule mtu wa 2005 na mpaka sasa hivi 2021 yule yule. Huwezi kuwa hivyo, hata kama unaimba kama jini.
Oh yeah. I like that.
I like that.
Jipackage, yani jiweke katika mazingira ambayo ya sasa hivi.
Kali.
Kwa sababu vizazi vinabadilika.
Uende na muda.
Ya, kwa sasa hivi wanakuja watu wengine, package kuendana na wao. Wewe unajua kuimba, unajua nini nini, jipackage. Ndio maana unakuta kuna bidhaa kibao mpaka sasa hivi nakwambia magari hayo. Unakuta gari la mwaka 2004 na magari la sasa hivi ni lile lile gari na jina lake ni lile lile. Lakini lilivyo inakufanya ununue sasa hivi kwa sababu ya package yake ilivyokaa, yani limetengenezwa tofauti na lile.
Pimping nini?
Sasa lakini sisi tunataka ile lile la mwaka 2002 na yeye vile vile.
Oh yeah.
Haiwezi kuwa hivyo.
Oh yeah. So Tunda, ngoma ndio hapa True Love. Chochote ambacho nataka kushare kwa mafans real quick, bless the record.
Bana, trending na viewers.
Oh yeah.
Trending na viewers.
Uh-huh.
Somo kali hilo.
Bana, hiyo mimi ya ngoma imetoka, ni ngoma ambayo nilitoa kwa sababu watu walikuwa wanataka itoke.
Yeah.
Nilikuwa ipo katika mipango yangu. Yaani kipande kilihiti kuliko ta sijui nini. Yaani point kubwa ni kwamba watu walikuwa wanaitaka hii ngoma na kiukweli ilivyotoka nimeona yani watu wanauhitaji hiyo ngoma.
Yeah.
Kwa ni ngoma yao, waendelee kuiangalia, waendelee Kui request hapo katika vipindi tofauti ili mradi ngoma ifike ambayo sehemu mimi nataka, kwa sababu wao ndio wanaweza kufikisha ngoma ambayo sehemu ambayo mimi nataka.
Oh yeah. Kizazi sana.
Kwa hiyo ni hivyo yani.
Kizazi sana.
The Switch.